Huu ni mkoa wa 30 katika mikoa 31 ambao unatakiwa kuikamilisha hivi karibuni. Lakini klabu ya aina hii hatujawahi kuiona, maana ni na labda niseme sababu. Tumepita kwenye klabu nyingi, kazi yao ni kuelimisha, sio jambo baya kuelimishana, lakini sasa hawa wamekuja na mbinu mbadala ili kuondokana na mawazo mgando, kuwa na fikra potofu, kufanya mambo ambayo hayastahiki kwenye jamii. Wamekuja na kilimo cha korosho, tumeona kuna ndizi, kuna nyanya, lakini pia kuna ufugaji wa kisasa. Na ufugaji huu umekuwa ni chachu ya maendeleo kwa sababu kuna fedha inatoka inakuja kwenye miradi ya elimu kwenye shule, kwa kukarabati mazingira bora. Kwa hiyo ni jambo jema sana na ni jambo la kupigiwa mfano. Lakini pia tumeona kwamba vijana hawa wanathamini utamaduni wa Mwafrika na wa Mtanzania kwa kuweza kutumia utamaduni huo kuweza kujipatia kipato halali. Kwa mimi ni kuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkuu wa shule na wana PCCB, yani klabu hii tuiangalie kwa macho mawili.
Katika klabu yetu ya PCCB tumeshughulika na shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo cha matunda, ufugaji wa kuku kwa njia ya kisasa. Hivyo hivyo tumelima nyanya, tuna bustani yetu. Pia kuna vijana wabunifu, vijana wachoraji wamesaidia kuchora picha mbalimbali, kueneza elimu juu ya rushwa, wakitokomeza rushwa.
Kwa majina naitwa Simon Kanyasu, ni mwenyekiti msaidizi wa klabu ya PCCB Ndanda. Nikianza na shughuli mbalimbali ambazo tumezionyesha mpaka kufikia hatua ya kuridhia kwa kiongozi huyu wa Mwenge kitaifa kutufungulia klabu yetu ya Mwenge hapa shule. Hii imekuwa ni mfano, lakini pia tuna kazi nyingi mbalimbali hasa za kisanaa ambazo hizo nazo hatujazionyesha kwa upana wake, lakini hizo zote tumekuwa tukizitumia ndani ya shule, lakini pia nje ya shule katika kuhamasisha na kuzuia na mapambano dhidi ya rushwa.
Ndanda,
Lakini tunaahidi kwamba kwa sheria hii ya kifungu cha 7 namba 11 cha mwaka 2017 cha kuzuia na kupambana na rushwa, tuko tayari kuhakikisha kwamba rushwa na vyanzo vyake vyote tunavidhibiti, lakini pia tunapambana na tunahakikisha kwamba tunajenga taifa jipya ambalo tunaelekea katika uchumi wa kati na uchumi wa viwanda ulio na viongozi bora ambao hawajihusishi na rushwa, hivyo kufikia maendeleo ya taifa.
Ndambo, Ndambo, Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, ulipata taarifa za kikundi kile klabu ya wapinga rushwa, lakini vile vile ukapata taarifa ya ujenzi, uboreshaji wa miundombinu.
Asante.
Kwa shughuli ambazo tunafanya hapa shuleni zinatupa uzoefu kiasi kwamba tukimaliza shule tunavyohitimu tunajua nyumbani, majumbani huko maisha baadaye tunajishikiza namna gani. Tunaweza kumudu mahitaji yetu wenyewe kwa ujuzi ambao tunao. Hivyo ni faida ya baadaye.